Kado Malala.
Sisi tunakuambia hivi Malala, tafadhali lipa hao vijana do yao. Kama utawalipa wanakuja DCP kwa ofisi.
Ule tunamtambua Gachagua, lakini Malala ni siku ingi.
Siku zote Gachagua tunamtambua. Si tunataka tu tulipwe.
Kwa hivyo sisi tumia ubigi wetu do Malala.
Huyu Malala, Malala mi namuomba tu utulipe.
Chini. Sisi tunakuambia hivi Malala, tafadhali lipa hao vijana do yao. Kama utawalipa wanakuja DCP kwa ofisi.
Kwa majina ni Ronald Wanjala. Venye mnajua mimi ndio die hard wa Mheshimiwa Rigathi Gachagua na gavana wa Trans Nzoia George Natembeya. On Thursday, mimi nataka ku address Kenyans. On Thursday, wakati Mheshimiwa Rigathi Gachagua alikuwa anakuja pale airport. Before that day, Mheshimiwa Cleophas Malala, he called me, akaniambia, "Wanjala, nataka unipangie vijana twende tukalaki Mheshimiwa Rigathi Gachagua pale airport." Whereby mimi kama kijana mwenye kijana wa Crown na mtu mwenye napenda Mheshimiwa Rigathi Gachagua, nikatafuta hawa mandugu zangu na wengine wenye hawako hapa wamekuwa wameenda shughuli ya kikazi kutafuta, lakini imekuwa ngumu kwangu kwa address hawa vijana na wale wengine. Mheshimiwa Cleophas Malala alinidanganya ya kwamba nitafutie vijana uniletee pale airport, mimi ndalipa vijana. Kufika asubuhi, Mheshimiwa Cleophas Malala tukaongea naye vizuri kabisa ya kwamba nitafute vijana niwapeleke pale airport. Wakati nilitafuta vijana tukafika ile namba alikuwa ameniambia, nikapigia Mheshimiwa Cleophas Malala simu, simu yangu ndo hii, nikiwaonyesha venye tulikuwa naongea na Mheshimiwa Cleophas Malala. Mheshimiwa Cleophas Malala akaniambia ya kwamba, "Wanjala, kama uko na pesa kidogo, we kuja na hao vijana wapi airport, mimi ndafanya nini? Ndarudisha hiyo pesa yako." Enyewe mwanaume nilikuwa na pesa yangu ya kulipa rent 5,500. Nikabeba hao vijana tukafika wapi? Airport. Si tulifika airport? Vijana, si tulifika airport?
Tulifika airport.
Wakati tukienda, Mheshimiwa Malala nikamwambia tu vizuri, mimi Wanjala nimechukua pesa yangu ya rent na nimefanya nini? Nimebeba hao vijana na wale wengine wenye hawako hapa. Walai tulienda tukafika pale airport. Kuanzia hiyo siku, kabla kuambia Mheshimiwa Cleophas Malala ya kwamba tumefika airport, aliniambia, "Wanjala, tulieni, mimi ndawasort, haina shida." Lakini tangu hiyo siku kufika, tangu Mheshimiwa Rigathi Gachagua aliland hivi, tangu hiyo masaa mpaka wa leo, Mheshimiwa Cleophas Malala hashiki simu yangu. Kwanza nimetumia pesa yangu ya rent, hacha nirudishia. Hao vijana wametoka hapo wameenda shughuli, wanajua tu wenyewe kwenda shughuli lazima mtu atoke hapo akiwa na unga kwa nyumba, au sio?
Na unga yake.
Bana, mimi si tumefika pale airport, tumechukua kiongozi wetu, tunatembea na yeye. Jioni kapigia Mheshimiwa Cleophas Malala simu, namba yake ndo hii hapa.
Tuone mshahara bana.
Namba ya Mheshimiwa Cleophas Malala ndo hii. Ndo hii hapa, inaanza na 07 15 inaisha na 74. Hao vijana walai, Mheshimiwa Malala, mimi saizi kwa nyumba silali. Hao vijana wanafikiria mimi nimekula do, umenitumia do, mimi nimekula.
Bana juu mheshimiwa.
So sisi tunaomba tu vijana wafanye nini?
Kwa haki yao.
Wapewe tu haki yao enyewe tu, hata pia mimi nikae na familia yangu kwa amani. Mimi nilikuwa nimeenda kwa hii chama ya DCP si sababu ya Mheshimiwa Cleophas Malala. Nilienda kwa hii chama ya DCP sababu ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Fenya anapeleka hii nchi. Si kutaka ati oh, nimeenda kwa hapo kwa sababu ya mtu fulani. Mimi nilikuwa natafuta upinzani yenye kuna uzito kama Mheshimiwa Rigathi Gachagua. So mimi nataka kuomba hivi. Mtu yeyote ako karibu na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, tafadhali ingilia kati au vijana walipwe pesa yao.
Bana jo.
Kweli.
Au vijana walitoka wakakuja wakakuchukua pale airport.
Wamlaki.
Mbona mtaki kuwalipa pesa yao? Ndo hizi simu yenye nimepiga, hata nyinyi wenyewe mkiona simu yangu ndo hii. Mwisho kuongea na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Malala ndo hii. Angalia, ona ma missed call venye zimejaa. Angalieni tu ma missed call.
Tumia screenshot.
Cleophas Malala, shika simu yangu ulipe hao vijana do yao. Mimi umenidanganya, nimetumia pesa yangu ya rent kubeba hao vijana. Kwa nini ulinifanya hivyo? Kama unajua hutaki Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ulifanya mistake kuchukua mtu kama Cleophas Malala kwa kama deputy party leader wako. Kwa sababu gani? Kuna Wakenyasi wengi wenye wanafiti hiyo nafasi. Sisi kama vijana tunaumia, mbona tunasupport hii upinzani? Mbona tumekuja kwa Rigathi Gachagua? Na Mheshimiwa Cleophas Malala unataka yaani unaanza kutufrustrate mapema, ndio tunaanza siasa. Enyewe sisi tulikuwa tu tumejitolea kama vijana, tusaidiane,
Bana jo.
Bana.
tufikishe kiongozi mahali anafaa.
Kweli kweli.
Lakini wewe unataka simu yangu ulikuwa unaniongelesha vizuri. Message hata niko nazo, tunaongea na wewe kwa message vizuri. Nikupigia simu yangu na shiko tunaongea kama brothers. Mbona sasa hutaki kulipa vijana? Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ingilia tu kati yenyewe hao vijana walipwe.
Tulipwe jo.
Kweli tulipwe tu.
Ile siku wenyewe hao vijana wangepikwa na hao makundi, tungefanya nini? Kama saa hizi Mheshimiwa
Tulipwe tu.
Si ati hatukupigwa, tulipigwa.
Malala ashikwi.
Tulipigwa.
Sasa mheshimiwa, tunaomba tu Mheshimiwa Malala, tunaomba hao vijana wanaomba.
Tulipigwa mheshimiwa.
Kwanza kuna jeshi yenye iko hapa. Hiyo jeshi ikikuja hapa mimi sijui nimelala nje jana, sijalala kwa nyumba. Leo tu nimejaribu tu niwaongeleshe tu wenyewe, tukuje tu tuongee na wewe, tukuaddress tu kwa roho safi.
Kweli.
Tafadhali Mheshimiwa Malala, tafadhali tunakuomba. Mimi hata sasa landlord akikuja anaweza nifungia nyumba. Hiyo itanishtua, ndaongea na yeye. Lakini tu hao vijana walai. Hao vijana tu walai, Mheshimiwa Malala kama unanisikia.
Jana walipwe.
Mheshimiwa tu Malala tu kama unanisikia mahali huko.
Tulipwe kweli.
Hao vijana tu walai tu wape tu doo zao penye tuliagree na wewe. Walai tu vijana yani wakwe tu sawa.
Kweli.
Ndio kesho pia ukihitaji vijana tutakuwa karibu na wewe.
Tutakuwa karibu na wewe kweli.
Lakini ukianza kutufrustrate hivyo walai, Mheshimiwa Malala, sikujua kama unaweza nifanya hivyo. Hatukujua.
Kweli.
Si tunaambia Riggy G, si yenyewe tu tuko nyuma yako kama vijana.
Kweli.
Lakini tu mistake ulifanya kuchukua pesa ya mobilization unapea Malala. Hiyo pesa ya mobilization walai haijafika kwa ground.
Haijafika, hajatufikia.
Jafika, hatujapata.
Hajapata kitu.
Vijana hawajapata do zao.
Tujapata do.
Hajapata.
Walai tu mheshimiwa tu kama mnanisikia. Basenga kama tu unanisikia, najua tu wewe Basenga utapata hiyo clip. Walai tu Basenga kama unanisikia. Yenyewe ingilia tu kati ya vijana walipwe do zao.
Kweli kweli kweli.
Tulipwe.
Vijana tu wapewe haki yao sababu waliacha kazi zao, waliacha biashara zao, wakaingia airport.
Tulipwe. Kweli.
Ni wewe uliona tu walai tu mpaka wale NIS walikuwa wanataka kushika Gachagua, tukaingilia kati, tukasaidia Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
Kweli.
Alafu mnaanza kutulenga. Angalieni tu hizo klipu zenye mliona pale kama mtatuona hapo.
Kweli.
Tulikuwa hapo na tukasaidia Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Kwa nini sasa hamtaki kulipa vijana? Malala tafadhali tunakuomba tu ndugu yangu. Malala tu mimi nakuomba. Enyewe tu wewe uko na namba yangu. Wewe kama unatuma dudo, tuma tu nipe hao vijana walai hii story iishe tu.
Tulipwe.
Vijana wanalia kama huyo alikongwa mkono, unaona hii mkono yake mpaka imefura.
Tulipwe. Mkono hapa hapa juu nimeumia tu, hata hapa hapa imefura
Yewe tu
Tulipwe.
kabisa.
Mheshimiwa Malala walai. Huyu kijana hata sijampeleka hospitali. Juu sina hata do ya kumpeleka hospitali.
Kweli.
Wewe mwenyewe ulikuwa na do yenyewe. Pesa ya fare ukanidanganya nitumie fare yangu. Do zangu yenye nilitumia walai hata pia hutaki kunirudishia. Malala tu walai. Wewe turudishie tu do, ujenge hao vijana na hiyo story tu walai. Sisi tutasupport tu Mheshimiwa Rigathi Gachagua.
Siku zote Gachagua.
Gachagua siku zote.
Lakini Malala lipa vijana walai.
Gachagua siku zote.
Sisi tunakuomba tu walai.
Kweli. Atulipe.
Hii siasa ya Nairobi si kama ya Kakamega.
Kweli.
Siasa ya Nairobi mtu akitoka kwake lazima kuna nyumba analipa, chakula anafaa kule, maji ya
Na bibi.
Tulale kwa mama zetu.
kuoga anafaa kuoga, anafaa lipe.
Kweli.
Alafu unadudanganya nitoe vijana kama hawa kwa nyumba walai. Alafu unafika pale unakataa kuwalipa do zao.
Tulipwe.
Malala tu mimi nakuomba tu mbele ya Mwenyezi Mungu. Maisha yangu iko hatarini sababu yako wewe Cleophas Malala. Hao vijana wakikuja kwangu waniue. Malala tu wewe ndio utakaramia kifo yangu wewe. Hakuna venye unaweza panga vijana alafu katae kuwalipa.
Kweli. Hiyo haiwezi.
Nataka do Malala.
Enyewe tu mimi Malala tu
Kweli kweli.
Nataka do.
mimi nimeinua tu mkono. Mimi anything happen to me, mimi ndaambia gava hivi, Malala ndiye atakuwa anajua. Kwa sababu huwezi panga vijana alafu katae kuwalipa.
Kweli hatulipwi.
Makunzi walilipwa, mbona sisi tusilipwe?
Mbona si tusilipwe kweli?
Si makunzi walilipwa?
Wametumia magunzo
Kweli.
Haya, pia sisi tulipwe haki yetu.
wanatupiga, pia si tulipwe.
Makunzi walitumika wakalipewa doo zao. Lakini wewe mwenye unatupanga sisi tumeenda tu kwa amani pale airport, alafu unakataa kutujenga. Ile tu kitu inatuuma zaidi. Unaniambia nitumie pesa yangu ya rent, utanirudishia we Malala walai. Alafu saa hizi nikikupigia simu yangu hutaki kushika, na kutumia message hutaki kureply. Ama niweke tu namba ya huyu mweshi kwa mtandao walai. Mimi naweza tu weka hii namba ya mweshi ni 0715. Acha tu mimi niweke kwa mtandao, watu wanaweza pata tu wampigie. 0715 20 mwisho ni 74. Hapo katikati tutatafuta. Lakini tuwe Malala walai, tujenge tu pesa yetu walai.
Bana
Kweli kweli.
Haki yetu tu ndio tunataka.
jo Malala tataka tu do.
Kweli kweli.
Mambo ni one time.
Ama vijana mnasemaje?
Tunataka tu haki yetu.
Vijana wacha vijana wa bongo.
Bana jo Malala jo mangusha ama vijana.
Bana.
Umetuvutia chini tu kusema ukweli. Mavijana tunataka tu rada yetu tu.
Kweli.
Hii Malala tulipe tu do
Unasema Malala walipe pesa yenu.
Tulipwe.
yetu. Babu rada hiyo shughuli tulifanya tu rada safi, mheshimiwa alifika tu salama.
Mheshimiwa Gachagua.
Kweli kweli.
Gachagua alifika tu salama, tukamlaki salama. Akona vijana vile wametight na yeye, hiyo security ilikuwa tight.
Kweli kweli.
Na mimi hapa mkono niliumia. Tukutana na magunza hapo Cabanas roundabout.
Unamaanisha shida si Malala, unamaanisha shida si Gachagua, shida ni Malala kwa hiyo chama.
Shida ni Malala.
Shida si Gachagua, Gachagua ni wetu siku zote.
Gachagua siku
Malala ndio shida.
Ule tunamtambua Gachagua, lakini Malala wacha hizo blood fucking unataka kutufanyia bana jo.
zote, siku zote. Gachagua tunamtambua. Bwana jo.
Si ni mayouth, hatulali kwa mama zetu.
Sini mayouth. Youth for youth.
Youth for youth.
Yeah.
Tunatoka asubuhi kupiga hustle, ndo tujijenge siku yake.
Kweli.
So kituvutia hivyo chini jo, siku ingine bana jo hatutashika mkono pande yako, lakini sisi tutreat vile maboyo hutritiwa.
Hatutakubali hiyo na kweli.
Maboyo huko wameshikana, maboyo watakangi ufala.
Bana sisi kimoja. Watuhitaji mwesi.
Tunatuhitaji na bado tuko hapa tu, si ndio wa kesho na si ndio generation hiyo siku ingi.
Kweli. Si tunataka tu tulipwe.
Kwa hivyo sisi tumia ubigi wetu do. Mi ndo chairman wa maboi. Tumia ubigi do, mimi nitapanga maboi wenye bigi aliniambia niwapange.
Atatupanga. Kweli kweli.
Nao maneno Malala, cheza na rada, usituangushe.
Kweli kweli.
Maidha kabla haijasonga.
Mimi nashukuru. Na mi nataka tu kusema tu wenyewe Gachagua siku zote na tulipwe tu pesa yetu, ambia tu Malala tulipe juu wenyewe.
Bana jo. Gachagua ni siku zote. Anajua rada ni gani.
Maboi wetu waliumia na sisi tulishukuru venye Muhesha alikam na tunampenda.
Tutazidi kumpenda tena sana.
Angalie tu mshahara yetu na angalie vijana wetu na bado apange kiongozi wetu.
Huyu ni kiongozi siku zote, hafai kuvurutiwa chini.
Alitumia pesa yake akatubeba akatupeleka huko kulaki mheshimiwa, na sasa ndio hiyo madharau anafanyiwa na mdogo wake huyu Malala.
Malala
Malala mi namuomba tu utulipe na uangalie kiongozi.
kiongozi siku zote.
Mimi nashukuru.
Kwa majina nafahamika Heart of the Lion, in short wananiita Heart. Unajua, wacha tuseme hivi, tuseme tu ukweli, tusidanganyane. Malala, hawa vijana walijitolea. Hawa vijana vile unacheki hivi, hao ni vijana ambayo wanajituma na ni vijana ambaye huwezi enda unawafanyia hivyo, si poa hata kidogo kabisa. Hata kama ni wewe, hebu vaa viatu yao, ujue wanafeel aje, ujue tu wanafeel aje.
Kweli. Yeah.
Kwa hivyo acha tukwambie Malala, wewe ulikuwa umezoea siasa ya kule mashambani, hapa ni Nairobi na Nairobi iko na mambo yake. Ndio kwa maana wanasema njogoo wa mashambani ya wiki mjini. Sisi tunakuambia hivi Malala, tafadhali lipa hao vijana do yao. Kama utawalipa wanakuja DCP kwa ofisi, wanakuja huko
Kweli kweli. Kweli
Tutakuja.
na wanakuja
tunakuja.
Unatujua State
na si wachache,
Kweli.
tunaingianga.
wanakuja wako, wanakuja unajua wameamua kupiga mguu, wameamua kupiga mguu wakuje mpaka huko, na itakuwa mbaya.
Yeah. Kweli kweli. Yeah, tulipwe.
Wewe lipa tu, walipe tu do yao, walipe do yao.
Tulipwe.
Wewe walipe do yao, wacha ujanja, wacha kuingia chini ya kitanda bro, wacha kuingia ndani ya bathroom.
Asikize ground.
Lipa vijana do yao.
Tulipwe.
Sisi tunakuambia Gachagua, ambaye wewe Ndo umesimamia DCP. Mtu mwenye ako nyuma yako ni mkora.
Ni mkora.
Na sisi tunasema hivi, vijana walipwe do yao. Kama wengine walilipwangwa, hawa kwani mbona msiwalipe?
Mbona tusilipwe?
Lipeni vijana do yao. Mimi ile kitu nitasimama nikisema ni walipwe vijana do yao, wapatie haki yao.
Kweli kweli.
Waliamka asubuhi wakajinyima usingizi, wanaenda kupokea kiongozi anakuja. Sasa itakuwaje? Sasa hilo wameshamaliza kazi, mnaanza tu kuwachezea, mnaanza kuwachezea Tom and Jerry. Bana, hiyo mchezo iliisha. Mchezo iliisha na wakati wake. Lipeni vijana do yao. Mwalipe. Mwalipe kabisa. Wamesimama hapo wanalia. Hata mimi imenibidi niingilie nikuje pia mimi niongee.
Wewe kama mtu wa serikali.
Mimi kama mtu wa serikali, mimi ni serikali ndani. Na imenibidi nikuje niongee maana nahisi uchungu. Niko ninaona vile hao maboys wanasafa. Naona vile hao maboys waliamka wakaamshana. Mpaka hata wengine hawakunywa chai. Eh? Sasa kama unakuja unapata mpaka wako ubao mpaka saa hii, eh? Wanangojea ile do.
Kweli kweli.
Eh? Wameshinda huko siku mzima hawajakunywa chai, hawajakula lunch, supper ndio wanakuja wanalala hivyo. Wametegemea hii do. Na already mnawakausha. Hii si poa.
Si poa.
Na mimi wacha nikwambie Gachagua, mtu mwenye atakuangusha ni Malala. Yeye ndo atakuangusha tu.
Malala.
Unaona?
Gachagua Malala mwangalie sana.
Huyo ndo atakuangusha. Maana Malala amezoea siasa ya nyumbani. Amezoea siasa ya kijiji. Eh? Sasa anataka kuilete hapa. Malala utapangwa. Hawa huwa wa entertain hizo mablood ma, hizo mablood fucking. Huwa wa entertain hiyo. Hawa ni vichwa maji. Hawa ni vichwa imebomoka. Hawa ni wale. Hawa ni wale wale. Naweza kukuimbia hiyo wimbo. Usicheze na hao. Wewe walipe do yao na mmalizane viusalama. Wacha kujificha na doo za wenyewe. Thank you.
Kweli.
Bana jo.